Auntie, naweza kuongelesha?
Yeah. Unataka?
Nataka nikuongeleshe, niko na kitu.
Ati uko na kitu. Kitu gani hiyo?
Nataka nikwambie kitu.
Gani?
Sasa nilikuwa nakuona ukipita huko, ukienda huko juu, ukienda huko, mimi nilikuwa nakaa tu huku nikikuona.
Wewe sema ile kitu unataka.
Sasa kuna kitu ilikuwa inanisumbua, nilikuwa nataka nikwambie. Mama yangu hayuko.
Niko hivyo.
Sasa vile nilikuwa nakuona ukitembea, ulikuwa unatembea vizuri, nikaona kama unaweza kuwa ukaenda kwetu, ukae na baba yetu, uenge mama yangu.
Sasa kutembea vizuri ndio imefanya nikuwe mama yako?
Nilikuwa nakupenda tu hata vile ulikuwa unakaa tu vile ulikuwa unavaa.
Kwani mama yako ako wapi?
Mama yangu si alikataa baba yangu akaenda akasema arudi kwetu.
Oh, si kukufa ni kwenda tu.
Hapana, alikuwa ameenda tu akasema baba yangu eti si mzuri.
Na babako ako wapi sasa?
Baba yangu ako tu kwa nyumba. Sasa nilikuwa nataka ukuje huko ni tupange mkutane na baba yangu alafu kuje kwetu kuenge mama yangu, jue ni mzuri.
Ah, sasa babako home.
Baba ako nyumbani.
Sawa, unataka nikuje lini?
Sasa nataka niende nipangane na baba yangu alafu naona ile njia inaenda kwa mto huko chini pale kwa mto so nataka nikuje na yeye alafu vile nitafika hapo nitajificha alafu nyinyi mkutane na yeye juu pia yeye pia anakupenda alafu muongee, mkiongea kuje kwetu.
Sasa ni sawa, acha tutapanga.
Ikuwe Saturday.
Nitakuja. Umeniambia tu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kama.
Au unaitwa Kama?
Eh.
Sawa Kama, basi tutaonana.
Eh.
Sawa. Salimia baba. Nitakuja.
Daddy, kuna miti ni mirefu.
Nisema kuja tutembee huku.
Unaona vile miti inakuwa mirefu?
Huku nakaa smart.
Teacher alisema hii inaitwanga eucalyptus.
Yuka?
Eucalyptus.
Yuka whatever.
Eucalyptus, daddy, usiseme hivyo.
Okay.
Sasa daddy, nataka kwenda kufanya haja ndogo.
Haja ndogo. Kimbia huko kwa msitu haraka huko.
Aya, aya. Auntie, mama kama no, auntie lakini utakuwa mama yangu. Daddy anakuja, anakuja.
Ako wapi?
Anakuja kwa huko, ako na kofia. Ako na kofia. Sasa anakuja. Akikuja muongee na yeye, nataka kuwa mama yangu. Sawa auntie?
Kama naye si anakaa sana kwa msitu.
Habari gani?
Sasa nani unanisalimia kwa barabara?
Poa. Wewe ndio baba Kama?
Mimi ndio baba Kama.
Oh, Kama ni kijana wako?
Kama ni kijana wangu na umemjuaje?
Kama tumekuwa tukionana naye siku mingi na tunakuwa tukiongea, lakini huyo mtoto ananiambia mamake alienda, siku hizi unampikia machakula mbichi mbichi.
Mama yake tulikosana na akaenda.
Sasa naye baba Kama, hii mambo si mtu anaangalianga, unatafuta mtu kama mama kama mimi nakuja napikia Kama mambo hivi kidogo kidogo, badala mtoto ashindange akikula chakula mbichi.
Nani anakuambia mimi nataka bibi?
Ah, huyu mtoto anateseka. Wacha kwa sababu ya huyu mtoto watu washikane, huyu mtoto tumlee. Mimi sina shida kabisa baba Kama.
Utalea mtoto ambaye si wako?
Mimi sina shida, mimi sina shida, nitakuangalia kijana vizuri kabisa.
Hayo mambo sitaki.
Niliona
Sasa una imagine ati sasa kwa mkutano ati mlipatana aje na bibi yako?
Aki baba Kama.
Sasa unaanza kusema ati mtoto ndiye alimtafutia bwana.
Hapana. Ah, aya Kama.
Daddy,
Wewe na wewe unaenda ukitangaza mashida zetu zote kwa nini?
Daddy.
Kwa kijiji.
Daddy, na sasa
Yaani hadi unapanga hapa ati sijui nini.
Daddy, lakini daddy si wa ubaya. Sasa si daddy hata kupika ina sufuria na kuchoma. Jana ulichomeka na ulichomeka na tukakula chakula mbichi.
Hata kama
Sasa si nilikuwa nimeplan hii kitu daddy, si kwa ubaya. Nilikuwa nimeplan nikaona huyu auntie akuja akue mama.
Yes, unaona.
Sasa unaona vile ako mzuri.
Unaona? Sasa tunaona baba Kama.
Naona. Kuna kitu naona hapo.
Daddy.
Tunaona baba Kama.
Wewe, hii tabia yako hakuna kutangaza tangaza huku. Enda huko ukakue mtoto wake na huko. Ni watu wataki.
Ai,
Sasa una imagine ati tunatokea pahali kwa mkutano ati ulipata aje bibi yako? Mtoto wangu alinitafutia. Ah, kuna hakuna kuongea.
Baba Kama, watu ni kuongea, watu ni kusikizana.
Wewe na wewe mbona una bwana?